Kwenye chupa ya chai, ukifika kazini unakunywa. Haya, jua lilipokuwa linawaka na mvua, lakini joto lilikuwa kali sana,
Itapungua kiasi.
itapungua joto kidogo. Wewe grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh, nakosa.
O, O positive. Hii ni mara ngapi unapima?
Mara nne, mara nne au ya tano. Sina kumbukumbu.
Sasa hata mara ya wewe kupima afya yako hujui, dadangu, huna uhakika nayo.
Hii mara ya tano hii.
Kwenye simu si tunasema tunapiga picha au picha
Leo cha tano. Leo cha tano.
Ndio cha tano. Halo,
Habari.
nzuri, habari yako?
Salama. Nilishaongea tena na wewe.
Mm,
Niko Tanga.
mm,
Shida ni kwamba nafanya biashara ya kwanza kuuza mitumba.
mm,
Nilikuwa nasemaje, T.R.Msigwa, nikikutumia nani hiyo mwongozo katika nani mpaka napona au
mm. Swali zuri, lakini niache kwanza na kazi hapa mkononi, nikishamaliza ndio nipigie.
ila sijui. Eh,
Pige baada ya dakika 10.
basi baadaye muda gani? Haya, inshallah.
Umri wako ni miaka mingapi?
Miaka 32.
32. Okay. Elimu yako?
Elimu yangu chuo.
Chuo.
Kwa ukisema chuo mtu anaelewa
Ah,
kiwango chako cha elimu.
nimesomea nani nursing.
Nesi.
Mm.
Kwa hiyo tukitaka tukiugua unatuuguza vizuri.
Mm.
Haya bwana. Kwa hiyo tukija ofisini kwako inabidi utuuguze vyema. Wow. Nikuulize maswali kidogo, unaweza ukajibu. Maswali ya kawaida tu, tena wewe nesi unaweza kutujibu vizuri.
Nitakujibu.
Afya yako unaona imefikia wapi kwa mtazamo wako? Ukifanya tu tathmini yako wewe mwenyewe kama wewe, unaona mimi hapa bwana nilipo niko asilimia kadhaa au siko asilimia kadhaa.
Mm. Mm. Siwezi nikasemea kwa asilimia, ila kuna baadhi tu ya mabadiliko ambayo nayaona.
Sasa haya huwezi kuyafanya kwa asilimia kiufupi, yani kuliko kuwa na mlolongo wa kuyatafsiri na nini, kusema tu bwana kwa mfano nilikuwa na hichi na hichi na hichi na hichi, kikaondoka hichi hichi, bado hichi hichi hichi. Kwa maana hiyo nikifanya mgawanyo hapa, mimi naona nimepiga hatua 1%, 2, 3, 4 au sijapiga kabisa.
Hamna, kwa mantiki hiyo naweza nikasema 50.
50.
Mm. Kwa jinsi ninavyojiona.
Okay. Kwa nini isiwe 1% iwe 50?
Kwa nini sio 1% hiyo 50? Kwa sababu naona kuna
Mabadiliko unamaanisha nini?
mabadiliko ya mwili wangu. Kwa mwanzo nilikuwa yani sikuwa mnene, yani sasa hivi tangu navyozidi kutumia dawa naona naongezeka kilo. Pia
Na katika kawaida yenu huko katika mambo yenu ya hospitali, mtu labda anayetumia ARV kilo yake inaongezeka kwa muda gani? Au kwa wewe hujaweza kupafahamu vizuri?
sijawa familia na upande wa CTC, ila kwa mimi mwenyewe kwa kuongezeka naweza kuongezeka kilo 1 kwa mwezi.
Kwa mwezi
Alafu nakuja nashuka tena, yaani haiendelee, inashuka.
inaongezeka hiyo hiyo moja, inashuka tena kwa sababu ya stress, kwa sababu ya nini?
Naweza sijajua, sijui ni stress au
Na hujajifanyia uchunguzi ukajua ni kwa sababu gani kilo yangu moja ikiongezeka halafu inadondoka.
hapana, sijafanyia uchunguzi huo.
Sasa wewe ndio nesi ujifanyie uchunguzi, sisi wagonjwa itakuwaje jamani? Au ndio ili mradi tuhudumiwe tuondoke zetu, biashara ishi.
Nitumie
Na manesi mnakuwaga wakali sana nyinyi, na kwa sababu gani?
ah, sio wote.
Sio wote, wewe ni mtakatifu,
Mimi sio mkali,
wewe sio mkali. Okay. Ila wenzako wakali.
wapo wakali.
Kwa nini wanakuwa wakali?
Sijui mwingine labda ni tabia tu.
Tabia.
Mm,
Okay.
lakini sio kama ni
Kipimo hichi kina maana gani kwako?
kwa kujua, yani kupata tathmini ya maendeleo kadri ya siku na siku navyozidi kutumia dawa.
Kinakupa picha ipi
Mm. Ya kuona mwanzo ulipotokea na unapoelekea.
unapoelekea? Ndio uelewa wako. Okay. Zile dawa mnazowapa wagonjwa wewe unazila?
Natumia.
Unatumia? Tokea uanze kutumia kwa hizo kilo zilikuwa zinaporomoka au zinaongezeka kidogo hata mara mbili au zenyewe zilikuwa zinashuka tu?
Ah, zilikuwa zinaongezeka, kuna muda zinaongezeka, lakini sana kipindi kile cha mwanzo ile miezi 6 ya mwanzo kabisa nilianza kutumia dawa ndo nilinenepa sana, alafu nikaja nikawa zinashuka.
Zinaongezeka kwa kiwango gani? Baada ya hapo ukashuka. Kwa nini zinashuka sana na wewe unatumia dawa?
Kwa kweli sijajua kwani,
Sasa hujajua vipi na uko hospitali?
sijajua ndio, sijajua kwa nini huwa.
Hebu inuka utizame hichi kipimo alafu nikuulize maswali ya hichi kipimo chako.
Kwa kipimo hichi uko kwenye hatua gani?
Naweza nikasema 90.
Unaweza ukasema 90.
90.
Kwa ile 60% uliyosema inakuwa
Imeongezeka sasa.
Imeongezeka. Kwa nini imeongezeka? Kwa hiyo 60% uligawa kwa nini na kwenye kipimo uligawa vipi?
Nilisema hivyo kwa sababu kuna dalili ambazo huwa nazipata kwa yani nikiwa nakaribia kuingia kwenye hedhi, na hali ya mwasho huwa naipataga. Kuna kipindi ilikata dawa zile za mwanzo nilizotumia, alafu ikaja imerudi tena.
Okay. Kwa hiyo kipimo chako wewe ni mwasho.
Hapana, sio mwasho.
Ni nini?
Hata kuna kipindi nilikuja uliniulizaga kuhusu hiyo nikamwambia.
Yala. Nivumilie na kibarua kidogo mkononi. Ah, wa.
Na hata mkojo nikikojoa nahisi pia maumivu sasa hivi.
Ni kwa sababu gani? Unajua tatizo la wagonjwa wenye maradhi haya, hata akijikuna tu anaona oh, hii biashara ndio imezidi. Lakini wewe nikusaidie kitu kimoja. Ungekuwa huli karanga hizi ungekuwa negative nzuri sana. Ni na uelewa mdogo sana ambao mnao. Ungekuwa na uelewa mzuri kwa testa hii, unajua paka imechora hii alama ya mstari ya kimvuli ni kwenye dakika takriban 8 na sekunde hivi nilikuwa na hesabu. Mtu wa namna hii huwezi kumwambia positive. So vipimo hivi vina react ndani ya sekondi 5 au 6. Kwa ikienda mpaka dakika 5 haija react kuwa positive, kinachotokea ni chemical iliyokuwa ndani ya mwili wako. Sasa ni vizuri na nyie mko katika mambo ya kuwahudumia watu, mkawa mnajifanyia research au mnafanya research kwa wagonjwa ili ukajua kinachokupa tatizo ni nini. Kinachokupa tatizo ni nini? Mimi kukuita wewe positive nitakuwa nafanya makosa kwa uelewa wangu, lakini si kwa uelewa wako. Kwa uelewa wangu sistahiki kuita wewe positive, na nimefanya makusudi kuipeleka mpaka kwenye dakika ifike dakika 15, lakini tutafika kwenye dakika 15 alama ya mstari hata ya wiki haitotokea, itakuwa ni ishara ya kimvuli. Sasa huyu mtu wa namna hii, ili uprove kwa yeye ni positive, lazima umwambie arudi ndani ya miezi 3. At least uchore mstari wa kaki uliosimama. Unaweza kuambia maambukizi yanaanza au wahi kunywa dawa. Kwa uzoefu wangu, ukipunguza chemical katika mwili, negative itakuwa nzuri sana. Au kuna mgonjwa wangu mmoja yuko Tanga, mimi ninamwambia yeye hana VVU. Kwa sababu gani? Tunaweza tukapima mstari ukapanda, tukapima mstari ukashuka. Sasa kuna vitu katika damu vina react kwenye hivi vipimo, na protini zikishuka kwa kiwango fulani, hii kitu inatokea. Ni kwa sababu tu wasomi wa Afrika wengi akili zao zimebinafsishwa, yani hawatumii. Kwa mfano wewe umesomea unesi, unasema kama ni nesi kama nini, si unafanya kazi hospitali? Okay, mimi nitakuuliza swali dogo tu moja. Ulichokisomea kwa mwalimu wako au kwa chuo au popote pale, yani kile ulichosoma mwalimu akwambia umehitimu, si ndio? Swali langu ni hivi, baada ya hapo ni kitu gani ulikifanyia research kile alichokufundisha mwalimu wako ukakithibitisha real mwalimu hapa alisema kweli?
Na Sijafanya zaidi. Kimoja tu.
Na ulisoma vingapi mwenzetu?
Vingi.
Kwa kimoja tu ndio umeprove.
Sababu kimoja niliprove kwa sababu nilikiona hivi nikasema haya, kumbe ni kweli.
Lakini hujafanya research kuthibitisha yale masomo uliyosoma yana tija, ni ya kweli, hujafanya.
Mm. Mm.
Huu ndio udhaifu wa wasomi wa Tanzania. Na ndio maana ukiwaambia wanavimbisha mapua, kwa sababu alichoambiwa
Ndo nachosimama nacho.
ndio anachomwasimama nacho na kumwambia mtu mwingine hivyo hivyo. Hataki kujifunza na kuthibitisha kile alichopewa ni cha kweli na kina tija, hiyo hataki.
Mm.
Yeye atasema tu bwana, kitaalamu ni hivi, tena ukizubaa anachanganya na Kiingereza ili umuone alienda shule.
Mm.
Sasa tunaona inapofika sasa dakika 16 mstari ule ambao kwa kimvuli umepotea.
Mm.
Na kipimo hichi, wewe mwenzetu umeenda shule, ukisoma hii karatasi dakika 15 umpe jibu.
Eh.
Na karatasi yake ya ndani ukisoma ni hivyo. Kwa hiyo sasa mimi tumalize, nisikuhubiri sana. Ushauri wangu na kusihi, ukiupenda uchukue, ukiupenda achana nao, lakini nakusihi mambo mawili. Jambo la kwanza, jizuie dadangu kuwa na mahusiano kina kipindi cha miezi 3.
Mm.
Mi binafsi siamini kondomu, lakini sikukatazi wewe, lakini nakushauri usiwe na mahusiano ndani ya miezi 3. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tafuta namna ya kuondoa chemical kwenye mwili wako ili uachane kuwa mtumwa wa Msigwa, uachane kuwa mtumwa wa huko.
Mm.
Lakini huko
Mm.
ni mapenzi yako, kama utaona da mimi nawapa watu na kwani na mimi nisile, hiyo usiingilie, lakini itaturudisha nyuma. Kipimo hicho nimekivuta mpaka dakika 17, lakini hakiprove kuwa ni positive. Yaani vipimo real hivyo, sio vipimo vyenu hivyo vya ujanja ujanja.
Na nilikuwa nataka na swali nikuulize.
Google, Google, Google utafute. Mimi nilifanya research ndogo tu. Hivi vipimo viko zaidi ya kampuni 12, 13.
Mm.
Kuna kampuni moja hii hapa ya UK. Hii unaiona? Na nili katika hizi kampuni mbili, mimi katika kampuni zote hizi ndo naziamini. Na naziamini kwa sababu kuu moja au tatu.
Mm.
Kwanza, ukiwauliza wanakujibu. Ile kampuni yenu nyie ambao mnasema ndio kipimo mnakiamini, Unigold kile cha pembe tatu, ukiwauliza maswali hawajibu.
Mm. Taratibu.
Ile kampuni hawajibu. Swali la kwanza niwauliza waheshimiwa, kwa nini mnatoa vipimo tarehe zake ziko tofauti?
Mm.
Kwa hivyo tumia tu hivyo.
Mm.
Nikamwambia hapana, naombeni majibu. Hawakunijibu. Hawa walivyouliza wakaeleza kwa ufasaha na wakatoa ile statement yao, ni jinsi walivyotengeneza, jinsi walivyofanya research na majibu yao.
Mm.
Na hao wakaeleza.
Mm.
Kwa ukienda kwenye Google, ukiwatumia email dakika 10 nyingi, wanakupa mrejesho. Kwa mimi naamini mtu ukimuuliza akikujibu ana uhakika na kile anachokifanya.
Ana uhakika na kile anachokifanya.
Lakini ukimuuliza mtu anakimbia majibu, mimi kwangu nakuwa sina imani hiyo.
Mm.
Lakini hata kama si hatukwenda shule kama nyie, hivi inakuwaje kipimo kimoja kile kina tarehe 3 na unampima mtu?
Hii kina tarehe 3 kivipi yani?
Nenda katizame hiyo ni gold yenu pale hospitali ina tarehe ngapi?
Na yaani
Kile cha pembe tatu kile.
sawa, nimekielewa.
Ehe, kakitizame, alafu uone ni sawa kweli mimi nampima mtu nampa majibu iko hivi.
Yaani tarehe 3 inaashiria nini?
Sasa unakosaje kujua wewe ni mgonjwa na uko hospitali kama sio ubazazi huo?
Unajua kitu ukiwa familia nacho, mimi siko CTC.
Lakini uko hospitali, si unahudumia watu, wewe si mgonjwa, unashindwaje kujua kitu hicho?
Mimi niko sawa. Eh. Mm.
Maana wewe ndio unalazimika kujua kwa sababu wewe tatizo unalo. Ina maana kwanza ungetafuta usahihi wewe, kwa sababu mzigo ule, uchungu ule unaujua kwa sababu unao.
Mm.
Wewe ndio ulikuwa mtu muhimu sana kutafuta ukweli kuliko mgonjwa kama mimi nikija pale sijui nalojua na kutegemea wewe. Sasa kama wewe hujui inakuwaje kwangu?
Sijawahi Kichunguza hiyo kipimo kusema kwamba kina tarehe 3.
Sasa hiyo ndo tatizo, ndo tatizo hilo, hilo ndo tatizo, hilo ndo tatizo kabisa, tena tatizo kubwa.
Sijakijua.
Ya dakika 20 bwana, sijaona positive. Haya, kila la heri dadangu, nenda ukawachome watu sindano kama ni kuwahudumia.